Ninapenda kuwakaribisha katika channel hii ya Bible Truth Prophecy Ministers, na leo pia tukiwa tunaenda kuangalia na kujifunza somo zuri ambalo tutaleta karibu na uso wa Mwokozi. Na somo la leo linazungumza kuhusu habari, je, Ellen G. White ni Eliya wa mwisho? Ellen G. White ni Eliya wa mwisho. Kabla tujaanza kujifunza, tuweze kuomba. Muumbaji wetu na mfalme wetu, asante tunapokwenda kujifunza ukuu wako asubuhi ya leo. Roho wako mwema na tuongoze, ongoze mtazamaji na msikilizaji, hata mimi naitoa somo kwa jina la Yesu Kristo, amina. Tunaanza na kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16 ambacho kitatupa kisa cha Ahabu ambaye kimsingi alikuwa ni mfalme wa Israeli. Wakati ambapo Israeli ilitanga mbali kabisa, ndipo wakati Ahabu alipokuwa akitawala. Kimsingi Ahabu ndiye aliyofanya Israeli kumkosea Mungu na wakaanza kuabudu ibada za sanamu baada ya kumwabudu huyu Mungu wakiwa pamoja na mke wake Jezebel. Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 29 mpaka 30, maandiko yanasema kwamba Ahabu mwana wa Omri alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka wa 38 wa Asa mfalme wa Yuda. Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli katika Samaria miaka 22. Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia. Na ule mstari wa 32 inasema kwamba akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali iliyojengwa huko Samaria. Ahabu akawa amemwacha Bwana baada ya kumwabudu Mungu akaanza kuabudu hao mabahali. Na kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18, 17 kinaanza na kisa cha Eliya kuibuliwa kuwa nabii ili kusudi aweze kurejesha Israeli iliyokuwa imetanga mbali. Na Wafalme wa Kwanza 17 maandiko yanasema kwamba basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gilead akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Na Eliya akaenda kwa Ahabu akatoa unabii ya kwamba hakusingelikuwa na mvua miaka 3.5 wakati wa utawala wa Ahabu. Na kimsingi hii ahadi ilitimia, sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye anatimiza maagano. Na tunajifunza kuhusu habari ya huyu Eliya, lakini hata kabla ya ujio wa Yesu, ukisoma kitabu cha Malaki sura ya 3 na Malaki sura ya 4 kinazungumza kuhusu habari ya Eliya ambaye angelikuja akitangulia ujio wa kwanza wa Yesu Kristo. Lakini pia katika hizo hizo habari za Eliya inazungumza habari za huyo Eliya wa pili. Kuna Eliya wa tatu ambaye pia atatangulia ujio wa pili wa Yesu Kristo. Hao ndio ambao leo tunapaswa tuangalie, Eliya wa pili na Eliya wa tatu. Eliya wa pili ni huyo ambaye alikuwa ametabiriwa katika kitabu cha Wafalme, alikuwa ametabiriwa katika kitabu cha Malaki sura ya 3 na sura ya 4. Na Malaki sura ya 3 tukianzia mstari ule wa kwanza inazungumza kama ifuatavyo: angalieni, na mtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana anayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Lakini hii pia amezungumzwa katika kitabu hicho cha Malaki sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4 mpaka ule wa 6. Malaki 4 mstari wa 4 mpaka wa 6 inamtaja sasa huyu Eliya ambaye angelitangulia kabla ya ujio wa kwanza wa Kristo. Na Malaki inazungumza kama ifuatavyo: ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyowaamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam amri na hukumu. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya, naye atageuza mioyo ya baba kuielekea watoto wao na mioyo ya watoto iwelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Kumbe kabla ya ujio wa kwanza wa Kristo, Eliya alitangulia. Leo hii ndipo tunapoenda kumwangalia huyu Eliya aliyekuwa ametabiriwa katika kitabu hiki cha Malaki alikuwa ni nani, na tutafahamu. Tukishamfahamu huyu, pia tutaenda kuiangalia huyu Eliya wa tatu anayezungumzwa katika kitabu hiki hiki cha Malaki sura ya 3 na sura ya 4 ni nani. Na hapa twende moja kwa moja katika kitabu kile cha Yohana. Tuangalie kitabu cha Luka. Tuanze na kitabu cha Luka kwanza. Tutaangalia kitabu cha Luka sura ya kwanza. Sura ya kwanza inazungumza kuhusu habari ya Elizabeth pamoja na Zekaria. Hawa walikuwa na utumishi wa Mungu waaminifu ambao kimsingi walikuwa wanamtazamia Masihi kuzaliwa au Masihi kuonekana. Na kabla ya Masihi kuonekana, kuna ahadi ambayo ilitolewa, alipewa Zakaria. Na kitabu hiki cha Luka 1 mstari wa 5 mpaka wa 7 kina maandiko yafuatayo. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zekaria, wa zamu ya Abiya, uzao wa Haruni. Samahani, tarudia. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamani ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Hao walikuwa ni wazee sana, lakini walipewa ahadi ya kumuona Masihi. Mstari ule wa 13 sasa inazungumza hivi. 13, lakini yule malaika akamwambia usiogope. Yule malaika akamwambia usiogope Zekaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Utamwita Yohana. Huyu Yohana akatabiriwa ya kwamba kabla ya ujio wa kwanza wa Kristo angelitangulia huyu Yohana Mbatizaji. Na kazi ya Yohana Mbatizaji ilikuwa ni nini? Kazi ya Yohana Mbatizaji ilikuwa ni nini? Ile fungu la 15 mpaka la 17 kuna maandiko yafuatayo, nayo yanasema kwamba kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake, na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Wengi katika Israeli atawarejeza kwa Mungu wao. Na 17 inasema, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwelekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Kwa hiyo huyu angelitangulia ujio wa kwanza wa Yesu Kristo. Na tunakwenda sasa kuangalia huyu anayezungumzwa kwamba alikuwa ni Eliya, atakuja kwa roho ya Eliya, na Mwokozi pia aliwahi kumtaja, na hicho ndicho kitakuwa kisa chetu muhimu kwenda kumtazama Eliya wa mwisho au Eliya wa tatu. Maana Eliya wa kwanza tumemuona, tukamtazame sasa huyu Eliya wa pili ambao anatajwa kama ni Yohana Mbatizaji katika kile kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 10 mpaka wa 13. Maandiko nasema kwamba wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote, ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtendea yote waliyotaka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuaenda kuteswa kwao. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohana Mbatizaji. Wanafunzi wa Yesu walitambua ya kwamba huyu alikuwa ni Yohana Mbatizaji, na Mwokozi aliwaweka wazi. Kumbe aliyekuja kwa roho ya Eliya kabla ya ujio wa Kristo kulingana na Malaki 3 na Malaki 4, ambaye angewarejeza Israeli alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Na kiukweli Injili ya Yohana Mbatizaji ilikuwa inawaandaa watu kukutana na Masihi. Mungu alitakiwa aje, lakini kabla ya kuja huyu Kristo, Yohana Mbatizaji ilitakiwa atangulie. Kwa hiyo huyu ndio ambaye leo atatupeleka kwa Eliya watatu. Na Eliya watatu alikuwa ni nani? Eliya watatu alikuwa ni nani? Kumbuka Eliya wa kwanza yeye pia aliibuliwa wakati Israeli ilipokuwa imeasi. Na Eliya huyu wa pili pia ambaye ni Yohana Mbatizaji aliibuliwa wakati ambapo Israeli pia ilikuwa imetanga mbali na Mungu. Na Eliya watatu huyu si mwingine, tutamtaja, tutamwangalia katika maandiko matakatifu ambaye ni nabii wa Mungu wa mwisho ambaye anakizi viwango vya manabii.
Anakizi viwango vya manabii, na huyo si mwingine ni Ellen G. White, Ellen Gould White. Ellen G. White ni nani? Wengi mmekuwa mkimsikia Ellen G. White, na leo hii tutakwenda kumtazama Ellen G. White kifupi zaidi ili tuweze kuangalia, je, anakizi viwango vya kuwa nabii wa Mungu, na je, kweli yeye ndiye Eliya wa mwisho? Nabii Ellen G. White huyu alizaliwa katika mji uitwao Gorham, Maine tarehe 26 mwezi wa 11 1829. Katika umri wa miaka 11 Ellen G. White aliongoka, na katika umri wa miaka 12 Ellen G. White alibatizwa katika ile kanisa la Wamethodisti. Na Ellen G. White katika miaka ya 17 ya umri wake alijifunza na kuelewa kwamba watu walikuwa wametanga mbali na sheria ya Mungu na walikuwa wameacha siku ya kuabudu ambayo kimsingi ilikuwa ni siku ya saba ya juma. Na Ellen G. White katika umri wa miaka 17 alianza kuitunza Sabato akiwa pamoja na waumini wengine ambao walikuwa wanarejea katika siku ya saba ya juma ambayo kimsingi ndiyo ilikuwa siku ambayo itakiwa wanadamu wote waweze kuabudu. Baada ya kujifunza maandiko, Ellen G. White pia aliweza kupata njozi nyingi ambazo ziliweza kuanzisha dhehebu ambalo lilikuwa linaitwa wa Sabato, wa Adventista Sabato au Seventh Day Adventist, ambao hawa walijiunga na kuhubiri ule ujumbe malaika watatu, ujumbe malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Kwa hiyo Ellen G. White huyu anakizi viwango vya kuwa Eliya wa tatu, kuwa Eliya wa tatu kwa sababu ya pointi zifuatazo, kwa sababu ya pointi zifuatazo. Kwanza tuangalie sifa za hawa Eliya wote watatu. Eliya wa kwanza huyu ambaye tunafahamu ya kwamba alikuwa ni Eliya Mtishbi, na Eliya wa pili ambaye alikuwa ni Yohana Mbatizaji, na Eliya wa tatu ambaye huyu ni Ellen G. White. Tuangalie kwanza kitabu kimoja cha Testimony for the Church. Huu ni ukurasa wa 237 na kitabu cha 8, pamoja na Manuscript Releases kitabu cha 5 ukurasa wa 433, 39. Na tukianza na hii Testimonies inazungumza kama ifuatavyo: nataka ieleweke kwamba sina uchu wa kuitwa, sina uchu wa kuwa na jina kama kiongozi au jina jingine linaloweza kupewa isipokuwa la mjumbe wa Mungu. Sihitaji jina jingine au wazifa. Hii ni Testimonies ukurasa wa 237 kitabu kile cha 8. Lakini Manuscript Releases kitabu cha 5 ukurasa wa 439 nasema, sitaki kuonekana mbele ya watu nikishikilia wadhifa tofauti na ule wa mjumbe wa Mungu na ule wa mjumbe wa Mungu. Yeye alikuwa ni mjumbe wa Mungu, Yohana alikuwa ni mjumbe wa Mungu, lakini pia Eliya Mtishbi alikuwa ni mjumbe wa Mungu. Na tuangalie sifa za hawa watu wote watatu. Je, kweli wanakizi viwango vya kuwa manabii wa Mungu? Je, kweli wanaendana? Ujumbe wao ulikuwa ni ule ule, ujumbe wa Eliya Mtishbi, ujumbe wa Yohana Mbatizaji na ujumbe wa Ellen G. White. Je, ujumbe wao ulikuwa unakizi viwango vya huyu Eliya wa kwanza, Eliya wa pili na Eliya wa tatu? Kitu cha kwanza kabisa ambacho watu walikuwa wanaendana ni ujumbe wao ulikuwa ni wa ujasiri na si wa kuficha. Eliya ujumbe wake ulikuwa ni wa ujasiri. Alifika sehemu na kuambia, enyi kizazi cha nyoka, ni nani ambaye amewaonya na hukumu itakayokuja? Lakini Ellen G. White pia naye ujumbe wao kulikuwa ni straight testimony. Lakini pia Eliya Mtishbi alikuwa na ujumbe ambao ulikuwa ni straight testimony. Alifikia mpaka kiwango cha kwenda kwenye ikulu na kuzungumza maneno ambayo Mungu alikuwa amemwagiza. Hawa wote walikuwa ni majasiri, ujumbe wao haukuwa ule wa uoga. Lakini ujumbe mwingine au point nyingine ambayo ujumbe wao ulikuwa unafanana, hawa wote ujumbe wao ulikuwa ni wa makemeo, makemeo ya watu waliokuwa ndani ya kanisa na waliokuwa nje ya kanisa. Ellen G. White pia alikuwa na ujumbe wake ulikemea, na mpaka sasa vitabu vyake vinakemea uovu wa ndani ya kanisa na ule wa nje ya kanisa. Lakini point ya tatu ambayo inarelate na hawa Eliya watatu ni point ya kwamba hawa wote waliinuliwa wakati wa upotovu wa Israeli. Tunafahamu ya kwamba sisi ni Israeli ya kiroho, wakati ule Israeli ya kimwili ambao walikuwa ni kina Ahabu aliibuliwa wakati ambapo taifa la Israeli lilikuwa limetanga mbali na likaanza kabisa kuabudu ile ibada ya Baali. Lakini pia Eliya wa pili ambao ni Yohana Mbatizaji aliibuliwa wakati ambapo Israeli kabisa walikuwa washamwacha Mungu, walikuwa wanashikilia sheria kuliko kumtafuta huyu Mungu, na akaibuliwa ili kusudi aweze kuwarejesha na kuandaa njia kwa ajili ya Bwana ambaye alikuwa ni Yesu Kristo, Ambaye alikuwa anakuja kuzaliwa kusudi aweze kukomboa ulimwengu. Lakini Eliya watatu ambao ni Ellen G. White pia naye ujumbe wake uliibuliwa wakati ambapo watu walikuwa wameshasahau sheria ya Mungu na walikuwa kabisa wameshasahau sabato ya Mungu. Huyo akaibuliwa ili kusudi aweze kuwarejesha watu na warudi katika sheria ya Mungu na kuitunza siku ya saba ya juma. Lakini pia tuangalie ujumbe mwingine. Hawa walikuwa ni manabii pekee ambao waliibuliwa wakati ambapo kulikuwa na manabii wengi wa uongo. Elia aliibuliwa wakati ambapo kulikuwa na manabii wengi sana wa Baali, walikuwa ni 450. Lakini pia huyo Yohana Mbatizaji kulikuwa na manabii wengi wa uongo ambao walikuwa wanajiita Masihi. Lakini pia wakati wa Ellen G. White walikuwepo manabii wengi wa uongo. Hata sasa tunaona manabii wengi wa uongo sana ambao kimsingi mpaka Ellen G. White wanamuita kuwa ni nabii wa uongo. Kimsingi Ellen G. White sio nabii wa uongo, maana yote ambayo yamezungumza yametimia na yanaendelea kutimia. Pointi nyingine ni kwamba hawa manabii wote walipokufa, ukianza na kuangalia huyu Eliya wa kwanza, Eliya wa pili ambao ni Yohana na Eliya wa tatu, waliacha watu ambao walikuwa wanaikamilisha kazi yao. Tukianza na Eliya wa kwanza, aliyemwacha Elisha, aliyemwacha Yehu na Hazaeli. Lakini pia Yohana Mbatizaji aliwaacha wale wanafunzi wake walimalizia kazi na mpaka Masihi Yesu alipoanza kufanya kazi yake rasmi. Lakini pia huyu Ellen G. White baada ya kuwa amekufa aliacha kanisa la Waadventista wa Sabato kumalizia kazi yake, na hawa ndio wanakamilisha kazi yake wakiendelea kuhubiri ujumbe huu wa malaika watatu, ujumbe wa kwanza, wa pili na watatu unaopatikana kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 mpaka 13 au 14. Inaendelea pia kuasa ya kwamba wanadamu wakati wa kizazi cha mwisho hiki lazima watii huu ujumbe wa malaika watatu ambao kimsingi ni ujumbe wa mwisho au ujumbe wa onyo ambao Waadventista wa Sabato wanauhubiri ulimwenguni kote. Lakini kingine, point nyingine ambayo inafanana na hawa watu pia wote walikuwa ni watu ambao walihubiri kuhusu habari ya matengenezo ya afya. Yohana Mbatizaji tunamuona alikuwa hanywi mvinyo, alikuwa wala halewi, lakini pia alikuwa anakula vyakula ambavyo kimsingi vilikuwa haviharibu afya. Lakini pia huyu na Ellen G. White alikuja na ujumbe wake wa afya ambao uliwasa watu warejee katika matengenezo ya afya ili kusudi kuepuka magonjwa ambayo kimsingi yangewaepusha na maambukizi ya magonjwa mengi ambayo ulaji mbovu ambao ungewaepusha na magonjwa ambayo yanaikumba dunia katika wakati huu wa mwisho. Lakini pointi ya mwisho ni kwamba hawa wote walichukiwa. Ellen G. White alichukiwa na alikoswa kuuawa mara tatu nje. Watu ambao walikuwa wanamchukia Ellen G. White walikosa kumuua Ellen G. White mara tatu kulingana na ujumbe wake ambao ulikuwa ni wa maonyo, ambao ulikuwa straight testimony. Lakini pia Yohana Mbatizaji tunamfahamu ya kwamba aliuawa na Herode wakati Herodia, mtoto wa Herodia, alipocheza na wakaagiza kichwa chake. Lakini pia Eliya Mtishbi tunaona kwamba alikosa kuuawa na Yezebel wakati wa utawala wa Ahabu. Kwa hiyo wote hawa Eliya wanakizi viwango vya kuwa manabii wa kweli. Lakini kitabu cha Isaya kinatueleza kuhusu habari yupi nabii wa kweli na yupi ambaye sio nabii wa kweli. Tutamtambuaje huyu nabii wa kweli na si nabii wa kweli? Kitabu cha Isaya 8 ule mstari wa 20 kinatoa mwangwi wa wale wote wanaojiita manabii. Tutawatambua kwa vitu vifuatavyo. 8:20 inasema kwamba hawa watu waenende kwa sheria na waenende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hao hapana asubuhi. Cha kwanza, sheria ya Mungu. Eliya Mtishbi alishika sheria ya Mungu. Lakini pia Eliya wa pili ambao ni Yohana Mbatizaji alishika sheria ya Mungu. Ellen G. White alishika sheria ya Mungu ikiwepo na Sabato. Kwa hiyo manabii wote ambao wanahubiri kuhusu habari za unabii wao lazima washike sheria ya Mungu ikiwepo na siku ya saba. Ya siku ya saba. Manabii wengi leo wanasema ni manabii, lakini kumbe sio manabii, sababu hawaenendi kwa sheria na ushuhuda. Maana shuhuda wetu ni Biblia Takatifu, lakini sheria ya Mungu ni amri zile 10 za Mungu za kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 na 11, Kutoka 20 mstari wa kwanza na kuendelea, ikiwepo sheria muhimu ambayo inapatikana katika kitabu cha Kutoka hiyo hiyo 8 20 8 mpaka 11 ambayo inahusu kuhusu habari ya Sabato. Kwa hiyo hawa wote walishika sheria za Mungu. Hiki ndicho kinatueleza kwamba Ellen G. White huyu ndio Eliya wa mwisho. Huyu ndio Eliya wa mwisho. Ameuandaa ulimwengu kwa ajili ya hukumu ya Mungu ambayo inarejea hivi karibuni. Lakini pia aliwaandaa Waadventista wa Sabato kuhusu habari ya hukumu ya upelelezi ambayo ilikuwa inaanza mwaka 1844.
Baada ya Great Disappointment, watu wa Mungu walijikusanya pamoja na kuanza kusoma mahesabu, ule unabii wa Daniel 8:14 ambao kunahusu siku zile 2300 kutimia, ulikuwa unatimia mwaka 1844, na kimsingi Yesu alikuwa anahama sasa chumba cha kwanza na kwenda chumba cha pili. Kwa hiyo Ellen G. White aliibuliwa kuandaa watu kwa ajili ya siku ya Mungu. Mungu akubariki sana na usikose masomo haya. Kama unahitaji pia kuendelea kujifunza kuhusu habari hizi, usiache kulike na kusubscribe pamoja na kushare wengine waweze kufahamu. Ellen G. White ndiye Eliya wa mwisho. Kama unahisi ya kwamba kuna sehemu hujaelewa, click kwenye link hapo chini, comment kwamba sijaelewa, na tunaweza kukuelewesha kwa nini huyu nabii Ellen G. White ni nabii wa mwisho au ni Eliya wa mwisho. Bible Truth Prophecy. Kumbuka, hii ni chaneli yako ambayo inakuletea masomo ambayo yatakuletea wokovu kwa ajili ya kuandaa na siku ile ya Bwana. Bible Truth Prophecy, it's all about revival and reformation. Mungu awabariki sana.